بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. البقرة أو سورة البقرة aya nambari 168 na 169. Katika majlisi ya juma lililopita tulifasiri takriban aya ya kwanza kati ya hizi aya mbili, ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, kwamba enyi watu kuleni katika vile vilivyomo ardhini vya halali vizuri, na wala msifuate hatua za shetani. Hakika shetani kwenu nyinyi ni adui dhahiri, ni adui aliyewazi. Mfano wa katazo hili lililomo ndani ya aya hii la kufuata hatua za shetani, Allah Azza wa Jalla ametukataza katika aya mbalimbali ndani ya Qur'an. Mfano mwa hizo, wa minal an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullah wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Maana yake, na katika wanyama wapo ambao ni wa kubeba mizigo na wengine si wa kubeba mizigo. Hamulatan ni wale ambao wanaweza kutumika kubeba mizigo, wa farsha ni wale ambao hawatumiki kwenye mizigo. Kulu mimma razaqakumullahu, hivyo kuleni katika yale mlioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala vya halali. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo na hatua za shetani. Innahu lakum aduwwun mubin. Na katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Na katika aya nyingine mfano aya hizi, alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan. Ijapokuwa hapa haikuja lafzi ya khutuwati shaitan, lakini maana ndiyo ile ile, alla ta'budu shaitan, kwamba msimwabudu shaitan na kufuata hatua zake ndiyo kumwabudu kwenyewe. Wa qawlihi ta'ala, inma yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'anis salah fahal antum muntahun, kwamba shaitan anataka akutieni kwenye uadui na kuchukiana kwa sababu ya pombe na kamari, na awazuie kupitia viwili hivyo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo komeni, acheni. Kwa maana kucheza kamari na kunywa pombe ni katika kufuata hatua za sheitan. Hivyo Allah anatuambia tukome kumfuata sheitan. Hivyo basi ni wajib kuchukua tahadhari na kuepuka hatua za sheitan na kumfuata sheitan. Ikiwa hivyo ndivyo, kuna baadhi ya mambo tunatakiwa tuyatambue tukiwa tunaelekea kuiaga aya hii, kwamba ni mambo ambayo sheitan anayapenda na amekusudia wanadamu wayafanye, hususan wale wanaomtambua Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo si vibaya kuyatambua baadhi ya hayo ili tuchukue tahadhari zaidi. Maana yake kuyafanya au kudumu nayo ni sehemu katika kufuata hatua za sheitan. Katika yale ambayo sheitan anayapenda ni kumtia huzuni mu'min, ni mu'min aishi maisha ya huzuni. Na katika anavyovifanya ili aishi maisha ya huzuni ni kusababisha faragha na minong'ono baina ya watu.
Innama najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu, hakika minong'ono na kunong'onezana, swala hili chimbuko lake ni kutoka kwa sheitan ili awatie huzuni waumini. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi amekataza kwamba mnapokuwa watatu, wawili wasinong'one. Na kunong'ona maana yake inawezekana mmekaa pamoja, lakini wawili wakawa wanazungumza kwa lugha ambayo huyu watatu haielewi. Tayari hii ni najwa, na itamletea mawazo katika moyo wake kwamba inawezekana wanansema mimi. Kwa hiyo msifanye hivyo. Lakini vile vile katika najwa ni kujitenga, mkawa mnazungumza ile hali mlikuwa na mwenzenu, lakini mkajitenga faragha, inawezekana akahisi kwamba hawa watakuwa wanansema mimi. Itokee kama hakuna budi, basi muombe ruhusa kwamba kidogo tuna faragha, tuna mazungumzo ya siri ambayo wewe hayakuhusu, ni baina ya sisi wawili. Lakini tofauti na hivyo, tunapokuwa pamoja basi tuzungumze pamoja, tuzungumze kwa lugha moja. Tofauti na hivyo, tukiingia katika najwa na minong'ono, itakuwa tunafuata hatua za shetani. Lakini vile vile katika yale ambayo shetani anayapenda, anapenda sana watu wawe mabakhili na wazuie mali zao wasitoe katika njia za kheri, na siku zote anawatisha kwamba ukitaka kutoa utapunguza. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha. Shetani siku zote anawahidi na anawapambia ufakiri kwamba ukitoa utakuwa fakiri, wa ya'murukum bil-fahsha, lakini vile vile anakuamrisheni mambo machafu. Kwa nini ya'idukum al-faqra? Liyumsika almuslima ani sadaqa, ili muislam azuie mali yake asitoe sadaka, inakuwa ni sababu ya kunyimwa ujira na thawabu kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia siku zote aishi maisha ya wasiwasi na aone kwamba mali aliyonayo haimtoshi, ndio maana hayuko tayari kumega hata kidogo kumsaidia yule ambaye ana haki ya kusaidiwa. Mara nyingine pia anakuwa tayari shetani akimughilibu huyu mja kuzuia utoaji ule ambao wa lazima wa kutoa zakatul mali. Mtu anachelea nini? Kwamba nikitoa bana mali itapungua, watoto nini na nini. Lakini zaidi ya hapo anaweza akamtia katika ubakhili mpaka wa kujinyima yeye mwenyewe, hatowe ile haki ya wengine, lakini matumizi yake pia hayafanani na mtu mwenye senti. Na wapo watu aina hiyo wameghilibiwa, yani mpaka maisha yao huwezi ukaamini kwamba huyu bwana ana fedha. Ukiwauliza kwa nini, akwambia anaekea watoto bwana. Sisi umri wetu ushakwenda mbele, mambo ya anasa anasa. Na wala sio kwamba ana tahadhari na anasa, anataka kuishi tu maisha magumu, anaogopa sana kutumia hela. Ukimuuliza watoto, wewe pia ulikuwa mtoto kwa babako, babako alikuwa achia nini? Hajakuachia kitu, lakini riziki yako iliyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala iko pale pale. Haina maana tuwe wabadhirifu tutumbue, lakini Allah akikupa neema anapenda aone athari ya hiyo neema kwako. Kuna athari kwamba bwana mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akiwa na hali yani chakuchaku, wenyewe wanasema tafrani, kama washamba shamba vile. Bwana Mtume akamuuliza, wewe maisha yako yakoje? Una aina yoyote ya mali? Akasema nina aina zote, sio yoyote, nina zote. Ngamia minao, ng'ombe nao, mbuzi nao, vijakazi, watumishi nao. Akaambia, mbona hufanani na hali yako? Yani hali yako hii haifanani na uwezo wako. Allah azza wa jalla anapenda anapomneemesha mja wake basi aone athari ya hiyo neema kwa mja, bila ya kufanya israfu na bila ya kuwa na kibri. Kwa hiyo kama Allah kakufungulia mina dunia, tumia katika hiyo dunia uonekane kwamba uko tofauti na wale ambao hawana, lakini isiwe sababu ya kibri, isiwe sababu ya kuwanyanyasa wengine, isiwe sababu ya kuwadhulumu wengine. Itokee tu kwamba labda kuna vitu umekatazwa kwa ajili ya usalama wako katika afya. Kwa hiyo shahid ni kwamba katika yale ambayo sheitani anatuvuta ili tumkubali na tumwelewe ni kutufanya tuwe mikono birika na tuwe mabakhili katika kutoa. Ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwa na mali ambazo zilikuwa zinatisha, lakini kile kidogo kilichopo mikononi mwake hakuwa anakibania, alikuwa anakitoa, na alikuwa na hirsi sana ya kufikisha haki za watu kwa.
Kwa wale ambao ni wastahiki. Lakini vile vile malengo yake sheitani kututisha ufakiri ili tuwe majasiri katika kutafuta mali hata kwa njia za haramu. Ni mkakati pia huwa shetani, kwamba anakutisha ufakiri ili upate ujasiri kwamba ili mimi niwe na mali nyingi lazima nifanye biashara kwa namna yote, haijalishi ni halali ni haram, almuhim jamaa malan wa addada. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alisema sayati ala nnasi zaman, zitakuja zama watu watakuwa hawajali kwa mali ambazo wanazikusanya, min alhalali au min alharam. Na siku zote angalia watu mabakhili, biashara zao zinakuwa ni biashara ambazo asilimia kubwa si biashara za halali. Inawezekana akajitetea kwamba mimi mali yangu hii sio safi, ndio maana sitaki kutoa. Hamna, wala hajana imani hiyo. Kama sio safi, si uache biashara za haramu ili upate mali safi. Lakini tayari shetani huyu animughilibu, anamwambia kwamba ukiacha hii dili utafilisika, ukiacha hii dili utakuwa mjinga. Na wenyewe wanaita dili, Haramu zimebadilishwa majina, zimepewa majina ambayo yanaonekana ni ya kistaarabu. Lakini vile vile katika yale ambayo shetani anayapenda na kuyashajiisha na tunatakiwa tumkhalifu ni arriya fil infaq wat tabdhir. Kinyume chake ni mtu kuwa na riya wakati wa kutoa na kutoa kwa kupitiliza. Walladhina yunfiquna amwalahum riaa an-nas wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir waman yakuni ash-shaytanu lahu qarinan fasaa qarina. Na wale ambao wanatoa mali zao kwa kutaka kuonekana, hawamwamini Allah wala hawaiamini siku ya mwisho, na yoyote ambaye sheitan atakuwa ndio wake, basi huyo amepata swahiba mbaya. Ina maana yule ambaye anatoa riaan, huyu ameshawishiwa na sheitan, na hii ni njia ama ni hatua katika hatua za sheitan. Ndio maana Allah katika aya nyingine ameweka wazi kwa upande wa pili kwamba wale wanaotoa kwa ria ni wa sheitan, na wale wanaotoa wakapitiliza ili waonekane kwamba wao masha Allah, au wanatumia kwa kupitiliza, hawa pia ni ndugu wa sheitan. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura. Na katika yale ambayo shetani anayapenda yafanyike ni Waislamu kuishi kwa chuki baina yao. Shetani analipenda sana hili, watu wamenuniana, wamekasirikiana, hawasemezani. Shetani anapenda akiona jamii imekaa katika mkao huu. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha fil khamri wal maisir. Lakini hata katika vingine shetani anapenda watu waishi kwa uadui, watu waishi kwa kuchukiana. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, akizidisha hapo huyu atakuwa ni ndugu wa shetani. Si halali kwa Muislamu kumuhama Muislamu mwenzake zaidi ya siku ngapi? Zaidi ya siku tatu. Baada ya hapo mnatakiwa msalimiane, mrudi kitu kimoja, miafute yale ambayo yamepita, mgange yajayo. Lakini vile vile tumalizie na kitu cha mwisho ambacho ni katika khatuwati shaitan. Shaitan anawapambia watu maasiya, na ili waweze kuyafanya anawapa ilham ya kutumia majina ambayo hayana ukakasi, na wenyewe wafanyaji wanahisi kwamba kitu fulani tukikiita hivi jamii itatuona sisi wabaya. Kwa hiyo linatafutwa jina ambalo linaonekana jina kidogo maridadi, jina ambalo linafaa. Na wanachuoni hapa wanataja mfano wa lugha ya shetani aliyoitumia wakati anakwenda kumshawishi baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Fawaswasa ilayhi shaitan qala ya Adam hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla. Ule mti ambao Allah amemkataza Adam kula matunda yake, yeye aliuita shajaratul khuld, yani mti ambao ukila utabaki kwenye pepo milele. Na alikwenda kwa lugha hii kwamba wewe unajua kwa nini umekatazwa kula katika huu mti? Kwa sababu ukila hutotoka tena kwenye pepo. Na Mungu dhamira yake akutoe. Sasa kama unataka ubaki kwenye hizi starehe, kula katika lile tunda utabaki. Huu mti unaitwaje? Huu unaitwa shajaratul khuld.
Mti wa milele, yani ukila hapa wewe utabaki katika hii pepo milele. Kwa hiyo akatengeneza jina zuri kweli, akafanikiwa kwa kadari ya Allah azza wa jalla. Adam na Bi Hawa wakala katika ule mti. Ndio maana anasema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, waqad waratha atba'ahu, katika hili shaitan amewarithisha wafuasi wake tasmiyat al-umuri al-muharrama bil asma'i allati tuhibbu an-nufus musammayatiha, vitu vya haramu kuviita kwa majina ambayo nafsi zinapenda hayo majina. Qala fasammu al-khamra bi ummi al-afrah, mfano pombe wanaiita mama wa furaha. Inawezekana hili jina kwetu halitumiki, na kuna majina mengine yanayotumika kwenye pombe kuonyesha kwamba ni kitu cha kawaida. Inaitwaje pombe sasa hivi? Inaitwaje kuonyesha kwamba ni kinywaji tu cha kawaida?
Bia yenye nguvu.
Eh?
Wanasema bia yenye nguvu si.
Aibi haitakiwi kusikika pia. Wanaweza wakaita dume, sio wanaita kitu gani, majina mfano hayo. Kwa hiyo inaonekana wanaokunywa bia ndo vidume. Ili uwe kidume lazima uwe mpiga bia. Qala wa fi asrina, anasema Ibn al-Qayyim, na katika zama zetu, yusamuna riba bil faida, riba wanaita faida kwa faida ndogo, lakini al-ibra laysat bil asma wa inma al-ibra bil haqa'iq. Siku zote mazingatio sio kwenye majina, mazingatio ni kwenye uhalisia wa kitu. Riba itabaki kuwa riba, ipewe majina itakavyopewa. Qala watabarruju al-fadhih, na wanawake kutembea uchi, bihurriyati almar'a, huku kunaitwa kwamba ni uhuru wa mwanamke. Mwanamke yuko huru atembee atakavyo. Walmughania alfasiqa bilfannana, na mwanamke mwimbaji ambaye ni fasiki atapewa jina zuri, ataitwa msanii, sijui kitu gani, angalau ionekane tu kwamba ni kitu ambacho kinakubalika katika jamii wa hakadha. Kwa hiyo haya yote yanaingia katika mipango ya sheitan katika kuipoteza jamii. Muislamu anatakiwa ayatambue ili aweze kuepukana na yote ambayo yeye kuyafanya itakuwa ni msaada kwake anaompa sheitan katika kuipoteza jamii. Ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika yale yaliyomo ardhini ya halali na mazuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate hatua za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika huyu shaitan kwenu nyinyi ni adui aliyewazi. Na haya yote tuliyoyataja ni sehemu katika yale yanayodhihirisha jinsi gani ulivyo mkubwa uadui wa shaitan kwetu sisi Banu Adam. Lakini aya inayofuata Allah akabainisha baadhi ya mambo ambayo yanamfanya huyu shaitan kwetu sisi awe ni aduwwun mubin. Qala subhana, innama, hakika si vinginevyo, ya'murukum, huyu shaitan anakuamrisheni mambo haya matatu: as-su wal-fahsha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Innama ya'murukum bis-su'i wal-fahsha'i wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Innama, hakika si vinginevyo, ya'murukum, anakuamrisheni shaitan. Na hapa imekuja fi'lu mudari' kuonyesha alistimrar, hili ni jambo ambalo linaendelea tangu inateremka Qur'ani. Innama ya'murukum bisui wal fahsha, anakuamrisheni, na mpaka zama hizi tunaisoma bado fi'lu mudari vile vile inaendelea. Innama ya'murukum, hakika anakuamrisheni. Kwa hiyo tutambue kwamba sheitan bado mchakato wake unaendelea, sio kwamba alishafika wakati akafunga mafaili, la, bado haya maovu na mabaya anaendelea kuwashawishi wana Adam ili waweze kuyafanya. Innama ya'murukum bisui, hakika anayo kuamrisheni yanayoonyesha ukubwa wa uadui wake. Cha kwanza asu, mambo mabaya, mambo machafu. Kiswahili wanasema maovu, anakuamrisheni maovu. Na hili neno asu katika matumizi ya Kiarabu wanasema asu huwa ma yasu, Neno asu linatumika kwa kile ambacho ni kibaya, kinachukiza, hakipendezi. Ndio maana wanasema wasumiyatil auratu sawa lianna kashfaha yasu. Ndio maana uchi unaitwa sawa katika majina ya aura wanaita sawa. Limadha? Lianna kashfaha yasu, kwa sababu mtu kukaa uchi ni kitu ambacho hakipendezi, ni kitu ambacho kinachukiza. Lakini neno asu ndani ya Qur'an tunatafuta maana yake halisi hapa iliyokusudiwa. Neno asu ndani ya Qur'an limetumika kwa maana kadha wa kadha. Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Nuzhatul A'yun an-Nawadhir fi ilmi al-wujuhi wan-nadhair anasema wa dhakara ahlu at-tafsiri anna su'a fi al-Qur'ani ala ahadi ashara wajhan au ala ahad ashara wajhan. Wafasiri wameeleza kwamba neno asu ndani ya Qur'ani limetumika kwa maana 11. Nyingi sana hizi, lakini tusiparaze paraze kwa haraka haraka au tutaje hata baadhi yake. Miongoni mwa maana za neno asu ni ashidda, ukali wa kitu. Wakatoa mfano kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, yasumunakum su al'adhab, ay yu'adhibunakum al'adhab ash-shadid, wanakuadhibuni adhabu kali. Hapa likatumika neno asu kwa maana ya kitu kikali. Lakini asu vile vile inatumika kwa maana ya fahishatu zina, uchafu wa zinaa. Wakatumia mfano kauli ya Allah azza wa jalla, ma jazau qalat ma jazau man arada bi ahlika su'a, ay azina. Ni yapi malipo au hakuna malipo kwa yule ambaye anataka azini na mke wako illa an yusjana au adhabun alim. Lakini katika maana za neno asu ni adhabu. Wa minhu qawluhu ta'ala wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu, idha arada Allahu biqaumin adhaban fala maradda lahu, Allah anapowatakia adhabu waje hakuna ambaye anaweza kuirudisha hiyo adhabu. Tuzingatie kuanzia yafuatayo. Katika maana ya neno asu ni ashirku billah, ushirikina pia unaitwa asu. Wa minhu qawluhu ta'ala ma kunna na'malu min su, hatukuwa tunafanya ushirikina. Zingatia kuanzia maana hii. Katika maana ya neno asu ashatmu ni matusi. Wa minhu qawluhu ta'ala wayabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, watanyoosha mikono yao na ndimi zao kwa kuwatukana. Maana ya pili tumesema tuzingatie su kwa maana ya shirki, su kwa maana ya matusi. Tuache zile zilizotangulia, ijapokuwa nazo zipo, lakini nasema tuzingatie kuanzia hapa kwa makusudio. Maana ya tatu ni madhara. Asu kwa maana ya madhara. Wa minhu qawluhu ta'ala wama massani as-su, sijasibiwa na matatizo. Maana ya nne ya kuzingatia asu kwa maana ya dhambi. Wa minhu qawluhu ta'ala innama at-taubatu 'ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib. Tutosheke na hizi maana nne: ushirikina, matusi, madhara, madhambi na nyingine ambazo wanachuoni wamezitaja. Tuje katika hii aya, innama ya'murukum bisu, hakika si vinginevyo anayokuamrisheni shaitan. La kwanza ni uovu. Uovu zitaingia hizi maana nne zote. Uovu kwa maana ya ushirikina, shaitan anaamrisha ushirikina. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Lakini vile vile inama ya'murukum bisu, katika maana ya su ambayo sheitani pia anaamrisha ni ashatmu, watu kutukanana na kutusiana na kuvunjiana heshima. Lakini vile vile katika maana ya su ambayo sheitani anaamrisha ni watu kudhuriana, na haya yote hayafai. Katika maana ya su ambayo sheitani anaamrisha ni waje kufanya madhambi.
Kwa hiyo inama ya'murukum bisu, ndio maana wanasema baadhi ahli alilmi, wa hadha yatanawalu jami'a almaasi, na hii neno asu linakusanya aina mbalimbali za maasi au maasi yote, sawa kana tilka almaasi min af'ali aljawarih, sawa sawa hayo maasi yatakuwa yanafanywa na viungo, au min af'ali alqulub, au ni matendo ya moyo kama vile ushirikina, na matendo ya viungo ni kama vile kutusi kwa kutumia ulimi au kufanya aina nyingine ya madhambi kwa kutumia viungo ulivyo navyo. Idhan fayakunu maana alaya, hivyo basi itakuwa maana ya aya inma ya'murukum bisu, ay inma ya'murukum aduwwukum ash-shaytanu bil af'ali as-sayyi'a, si vinginevyo anachokuamrisheni adui yenu huyu shaytan ni kufanya matendo mabaya. Al-a'malu as-sayyi'a, inma ya'murukum bisu ay inma ya'murukum bil a'mali as-sayyi'a, hakika anakuamrisheni kufanya matendo mabaya, kutumia ndimi zenu, kutumia mikono yenu, mara nyingine hata katika nyoyo zenu. Na tulieleza kwamba al-a'malu as-sayyi'a, matendo mabaya yameitwa as-sayyi'a li'annaha tasuu sahibaha fi dunya wa fil akhirah, kwa sababu yatamweka mahala pabaya yule ambaye anayafanya matendo hayo hapa duniani, lakini vile vile kesho inda Allahi azza wa jalla. Ndio maana yameitwa al-a'malu as-sayyi'a li'annaha tasuu sahibaha fi dunya wa fil akhirah. Na al-a'malu sayyi'a, matendo mabaya, kama yalivyo matendo mema, tunaweza kuyaweka katika vigawanyiko vingi, lakini tuchukue kigawanyiko kimoja. Yamegawanyika katika al-a'malu sayyi'a al-qasira na al-a'malu sayyi'a al-mutaaddiya. Kuna matendo mabaya ambayo athari yake yanaishia ama inaishia kwa mtendaji, na kuna matendo mabaya ambayo athari yake haishii kwa mtendaji, inahamia kwa mtu mwingine. Ikiwa hivi ndivyo, maana yake ni kwamba matendo mabaya ambayo athari yake inakwenda mbali zaidi, haya ubaya wake ni mkubwa zaidi kushinda yale matendo ambayo athari yake inabaki kwa mfanyaji. Na katika ubaya wa yale matendo yanayohama ni kwamba kadri ya watu wanavyoendelea kuyafanya kwa sababu yako wewe, au kadri ya watu wanavyoendelea kudhurika kwa sababu yako wewe, kadri ya watu wanavyoendelea kupotea kwa sababu yako wewe, ina maana unaongezewa katika shehena na mzigo wa mabaya yako. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin. Watu watakuja kubeba mizigo yao, lakini watakuja kubeba mizigo ya wale ambao walikuwa wanawapotosha katika hii dunia. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha, yeyote ambaye ataanzisha jambo baya katika huu Uislamu, yeye atapata madhambi ya kuanzisha, lakini pia wale watakaofanya baada yake watapata hayo, yeye naye atapata sehemu katika hayo madhambi. Ndio maana imekuja katika athari sahihi kwamba wa kwanza kufanya dhambi ya kuua ni mtoto wa baba yetu Adam. Kwa hiyo hakuna yoyote atakayeua isipokuwa na yeye anapata sehemu katika hiyo dhambi ya uuaji. Kwa hiyo kuna kitu unaweza ukakifanya watu wakaiga, ina maana hii ni dhambi inayohama. Lakini kuna kitu unaweza ukakifanya watu hawatoiga, lakini utajiathiri wewe, utamuathiri pia mwingine. Kwa hiyo kila dhambi inapopanuka, ina maana madhambi yake nayo pia yanapanuka. Ama kila kosa linapopanuka, athari na madhambi ya lile kosa pia yanapanuka kwa huyu ambaye ni muasisi. Wal aksu sahih, na upande wa pili pia ni sahihi, kwa maana kheri unayoifanya ikaishia kwako, fadhila zake ni tofauti na kheri unayoifanya ikamnufaisha na mwingine pia. Ndio maana aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, la an akhruja fi qada'i hajati muslimin ahabbu ilayya min an na'takifa fi masjidi hadha shahra, au kama qala alayhi salatu wasalam, mimi kutoka kwenda kutatua matatizo ya mwingine ni bora zaidi kwangu kuliko kukaa itikafu kwenye msikiti wangu mwezi mzima. Kwa nini? Itikafu ni ibada adhima, lakini itikafu ni yako wewe tu uliyekaa.
Lakini ukienda kusuluhisha kesi ya mtu, ukienda kuwapatanisha waliogombana, wewe umepata kheri kwa kuifanya hiyo ibada, lakini kheri ile pia imekuwa ni sababu ya wengine kuelewana. Kwa hiyo kheri inayohama ujira wake ni mkubwa zaidi kuliko kheri ambayo unabaki nayo mwenyewe. Mfanyaji ni wewe, mnufaikaji ni wewe. Ndio maana katika amali za kheri katika upande huu ni amali ya da'wa. Sababu da'wa ni amali ambayo moja kwa moja inaonekana unawafikishia ujumbe watu wengine. Ndio maana malipo yake vile vile ni malipo adhim. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anamwambia Ali ibn Abi Talib, lan yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri ni'am. Allah kukupa taufiki mtu mmoja akapata hidaya kwa sababu yako, hii ni bora kuliko kupewa ngamia mwekundu. Kwa nini? Kwa sababu wewe tayari labda ulikuwa na imani, wewe tayari unaijua sunna, lakini ukaamua kuhamisha sunna hii na imani hii kwa mtu mwingine, na maana hujatosheka na pale ulipo, ukaona na mwingine pia apate. Kwa hiyo Allah akikujalia kheri mtu akaongoka kwa namna yote, kaacha bid'a akafuata sunna, kaacha shirki kafuata tauhid, kaacha ukafiri kaingia kwenye iman, haya malipo yanakuhusu kwa sababu umehamisha hii kheri ikamfikia mtu mwingine vile vile. Kwa hiyo al-a'malu sayyi'a, turudi katika chimbuko la mazungumzo yetu, yameitwa al-a'malu sayyi'a li'annaha tasuu sahibaha fi dunya wa fil akhirah, sababu ni matendo ambayo yanamweka pabaya mtendaji katika dunia na katika akhira. Mtendaji kwa maana mfanyaji, sio yule wa kwenye cheo cha serikali. Huu ndio uhalisia, bimaana wote wanaofanya matendo maovu, hata kama wataonekana wana furaha katika maisha yao, lakini kuna dhiki kubwa sana zimewagubika, hata kama dhiki hizo hawataki kuzidhihirisha. Lakini yule ambaye upande wa pili atakuwa ni mcha Mungu, anafanya matendo mema, huyu Allah anampa furaha fi dunya wa fil akhirah, hata kama watu watamuona ana dhiki. Na haya yamethibitishwa ndani ya aya nyingi kwenye Qur'an kwamba anaishi kwa matendo mabaya, dhiki yake inaanzia duniani lakini inaendelea akhira, na anaishi kwa matendo mema, neema yake inaanzia duniani na inaendelea vile vile akhira. Na miongoni mwa tafsiri nzuri ni mmoja katika wanachuoni alipofasiri maneno ya Allah Azza wa Jalla, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Innal abrara lafi na'im, hakika waja wema wako kwenye neema. Akasema msifikiri neema hizi ni yaum alqiyama peke yake, la, bal hum fi na'imin fi duri thalath, waja wema wako kwenye neema katika makazi yao yote matatu, bimaana fi dunya wa fil barzakh wa yaum alqiyama. Duniani katika maisha ya barzakh au kuzimu, lakini kesho siku ya malipo vile vile watakuwa katika neema. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba fi dunya wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun yawm alqiyama. Wa innal fujjara la fi jahim, na hakika waovu watakuwa katika mateso, katika jahim, katika moto. Anasema msidhani kwamba haya mateso ni yaum alqiyama peke yake, mateso haya ni katika nyumba zao zote tatu, fi dunya wa fil barzakh wa yawm alqiyama. Inma ya'murukum bis-su'i, hakika shaitan anakuamrisheni kufanya matendo mabaya ambayo yatawafanya muishi kwa dhiki katika hii dunia, muishi kwa dhiki katika maisha ya barzakh, lakini vile vile muishi kwa dhiki katika maisha ya milele yaum alqiyama, idha dakhala ahlul jannati aljanna wa ahlun nari annar. Wal fahsha, lakini kingine anachokuamrisheni shaitan ni fahsha. Fahsha kwa maana uchafu. Innama ya'murukum bisu, anakuamrisheni uovu, wal fahsha, na anakuamrisheni uchafu. Wanasema ahlul ilmi, Allah warahimu, alfahsha ma qabuha min al-a'mali ash-shani'a, ni ule uovu ambao umepitiliza kwenye uovu wake ndio unaitwa alfahsha.
Au unaweza kuitwa pia alfahisha, ambao wingi wake itakuwa ni alfawahish. Kwa hiyo anasema alfahsha na alfahisha ni kwa maana moja au kwa maana zinazokaribiana, ijapokuwa baadhi wametofautisha katika maana. Lakini mara nyingi wanachuoni wanapozungumzia alfahsha, kuna baadhi ya madhambi huwa wanayataja. Wanasema wanaposema alfahsha, haya huwa yanaingia number 1, wa hiya azina walliwat, ni zina na kufanya kitendo cha qaumu Lut. Kwa nini? Kwa sababu haya madhambi Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an ameyataja moja kwa moja kwamba nini? Ni fahisha. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha, msikurubie zina, hakika zina ni fahisha, yani ni uchafu uliopitiliza katika ubaya wake. Lakini vile vile azina alliwat nayo ikaitwa nini? Ikaitwa fahisha. Wa minhu qawluhu ta'ala innakum latatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, kwamba nyinyi mnafanya uchafu ambao hamjawahi kutanguliwa na yoyote katika viumbe. Haya maneno walikuwa wanaambiwa watu wa qaumu Lut kwa tabia chafu waliokuwa wanaifanya. Ndani ya Qur'an hiyo tabia ikaitwa alfahisha. Lakini kwa tafsiri pana wanasema alfahisha ni kila dhambi ambayo imepitiliza katika ubaya wake. Ni kama vile Allah ametueleza madhambi kwa ujumla kwamba shetani anatulingania katika madhambi kwa ujumla, lakini akataja pia baadhi ya madhambi makubwa ambayo shetani anataka waje wafanye ili tuongeze tahadhari zaidi. Ndio maana anasema ahlul ilmi fayakunu hadha min babi atfi alkhas ala al'am, yamemegwa baadhi ya madhambi kutoka kwenye jina la ujumla yakatajwa kwa kujitegemea ili watu wawe makini zaidi katika haya. Lakini kwa nini? Rudi katika yale tuliyokuwa tunayasema. Angalia haya madhambi mawili, azina na aliwat, ni madhambi ambayo athari yake ni endelevu, Haishii kwa mtu mmoja, sababu ili pafanyike azina au aliwat lazima pawe na mtu zaidi ya mmoja. Lakini haishii tu kwa hao wawili. Wakizini, inawezekana huyu mama akabeba ujauzito, tayari pameshapatikana tunda ambalo halijulikani chimbuko lake ni wapi, au chimbuko lake na asli yake si asli ya halali. Kwa hiyo athari inaendelea. Lakini mwisho wa siku, ili tuone ubaya wa haya mambo mawili, azina wal liwat, hivi ni vitu ambavyo havina heshima katika jamii hata kidogo. Yaani mwanamke mzinifu au mwanamume mzinifu hana hadhi kwa watu wenye akili zao timamu, labda kwa wale wasio na akili timamu. Lakini wale wanaofanya alliwat au amalu qaum Lut, hawa nao pia ndo hawana hadhi katika jamii, labda jamii ambayo kidogo akili haziko vizuri, pamoja na kuwa dunia siku hizi inataka itetee kila kitu, lakini hawa wanaotaka kutetea kila kitu nao ni awanu shaitan. Hawa ni wasaidizi wa nani? Wasaidizi wa shaitan, na shaitan ana wasaidizi wa kutosha. Allah situjalie miongoni mwao. Kwa hiyo yametajwa haya madhambi mawili kwa kujitegemea, au alfahsha kutoka kwenye asu, kuonyesha kwamba kuna madhambi makubwa mnatakiwa muwe na tahadhari nayo zaidi kushinda kawaida. Lakini ahlul ilmi vile vile hawakutuacha hivi hivi. Tukirudi katika vitabu vyao wakati wanazungumzia neno alfahsha, wametaja pia baadhi ya matumizi ya neno hili ndani ya Qur'an. Wanasema dhakara ahlu tafsir anna alfawahisha fi alquran ala arba'ati awjuhin. Wafasiri wameeleza kwamba neno alfahisha au alfawahish, ambapo neno hili ndio wingi wa neno alfahsha au neno alfahisha. Wanasema neno alfawahish ndani ya Qur'an linatumika kwa maana nne. Wakasema katika hizo maana ya kwanza ni almaasi kwa ujumla, wa minhu qawluhu ta'ala wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha abaana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Wanapofanya maasi ya aina yoyote ikiwemo yale yaliyokuwa wanayafanya wakifanya tawafu kuizunguka Al-Kaaba wakiwa uchi wa mnyama, Wakiulizwa kwa nini mnafanya hivi, wanasema wajadna alaiha abaana, tulikuta wazee wetu wanafanya hivi, lakini zaidi ya hapo wallahu amarana biha, Allah pia akatuamrisha nasi tufanye hivi. Allah anasema qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Allah haamrishi machafu. Kwa hiyo maana ya kwanza ya neno alfahisha au alfahsha ni kwa maana ya maasiya kwa ujumla, lakini pia tumetaja maana mbili, azina, wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu faamsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna almaut au yaj'ala Allahu lahunna sabila. Na wale ambao wanafanya fahisha bimaana wanafanya uzinifu. Na maana ya tatu tumeongeza kwamba ni alliwat, tumeitaja hii, wa minhu qawluhu ta'ala innakum latatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, mnafanya uchafu ambao ni waliwat, haijatokea kufanywa na yoyote katika wale waliotangulia katika waja wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo qaumu Lut walianzisha bid'a katika maasiya. Hii ilikuwa ni bid'a katika maasiya. Kwa hiyo kila ambaye atafanya bid'a hii na wao wanapata shia yao, sababu ndio walioanzisha. Yani kuna baadhi ya ahlul ilmi min al-umarai wasalatin walikuwa wanasema kama si Allah kueleza hizi habari ndani ya Qur'ani, hizi habari za qaumu Lut, tusingeamini kwamba mwanamume anaweza akamtamani mwanamume mwenzake. Lakini sasa hivi imekuwa mambo ya kawaida na imehamia hii sio kwa wanaume tena, wamehamishiwa mpaka wanawake. Yeye ni siku hizi uchafu umekithiri na kila siku watu wanabuni namna gani wataboresha yale maasi ambayo wanayafanya. Na katika mambo ya haram, tena mambo yanayosababisha laana, ni mtu kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, hata kama ni mkewe. Haram thumma haram thumma haram. Lakini ukiwasikiliza wanawake haya siku hizi wanayazungumza kama vile ni kitu cha kawaida tu. Inaonekana mtaani huko kumechafuka. Tena mara nyingine mpaka kwenye nini? Mpaka kwenye ndoa. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atunusuru pamoja na vizazi vyetu, lakini hali ni hatari mno. Hizi ni baadhi ya maana za neno alfahsha, na maana zote hizi zinaingia kwamba almaasiya, azina, alliwat zinaingia katika neno alfahsha. Kwa hiyo tunaposema inama ya'murukum bisu, shetani anakuamrisheni matendo maovu, walfahsha, na machafu, kwa maana azina inaingia, alliwat inaingia, na aina nyingine mbalimbali za maasi ambazo watu wanazifanya nazo zinaingia pia katika msamiati huu. Jingine ambalo anaamrisha shetani, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, la tatu hili. Jamani, tunaambiwa haya mambo ili tuwe na tahadhari nayo. Bimaana kila kosa, kila maasi ambayo unafikiria kuyafanya, basi tambua kwamba wewe tayari umeshavunwa na nani? Na shetani. Ili usiwe katika wale ambao wamevunwa na shetani, maana yake ikataze nafsi yako isiingie katika hayo maasi. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na shetani anakuamrisheni mumsemee Allah subhanahu wa ta'ala mambo msiyoyajua. Wa min alqawli ala Allah, na katika maana za kumsemea Allah ni kuyahalalisha aliyo yaharamisha au kuyaharamisha aliyo yahalalisha, au kulisema jambo katika sheria pasi na ilmu. Haya yote yanaingia wa antakulu ala Allahi ma la ta'lamun. Katika yale ambayo yanawagusa hao Makuraish, katika yale ambayo walimsemea Allah mambo wasiokuwa na elimu nayo, ni kuharamisha kama tulivyoona baadhi ya wanyama wanaokuwa na sifa fulani ambao kisheria kwa sifa hizo wanyama hao si haram, lakini wao kwa utashi wao wakaamua kuharamisha. Ile hali at-tahlilu wat-tahrimu biyadillah, kuhalalisha na kuharamisha ni kazi ya nani? Ni kazi ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo tusimsemee Allah azza wa jalla tusiyoyajua. Hata kama utaulizwa nini hukumu ya kitu fulani, kama hujui sema sijui. Usije na wewe ukaingia katika grupu la hawa ambao Wanamsemea Allah wasioyajua, ukaharamisha ambacho si cha haramu, ukahalalisha ambacho si cha halali. Ndio maana katika mlango huu tumepewa tahadhari sana sana ya kuisemea sheria. Si kila mmoja ni msemaji, si kila anayejisikia anaweza kutamka. Msemaji lazima awe ana sifa, ana ilmu, amekamilisha vigezo na masharti, wa ila hamna kubakhtisha katika dini jamani. Na watu sisi wa zama hizi tumekuwa majasiri, walillahi alhamdu, Allah turudishe katika haki. Yani mtu unakiri kwanza ujinga wako, alafu unatoa fatwa katika kitu kizito. Yani unasema hata kama sijasoma, lakini kwenye hili 1 2 3 4 5 unathibitisha, alafu unatengua. Hata kama hujasoma basi nyamaza. Na kama unajibu, jibu kwa kuwa na uhakika kwamba kwenye hili nilishasikia shekhe fulani anasema 1 2 3 4 5. Uwe umewasilisha kutoka kwa yule ambaye umemsikia, ili ujivue katika dhima ya suala hili. Ndio maana tunaambiwa man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid. Yule ambaye ana sifa za kuwa msomi, anapolijibu swala akapatia, ana malipo mara mbili, akikosea ana malipo mara moja. Lakini ambaye si msomi akikosea huyu kakosea, akipatia pia kakosea. Ndio maana salafu na salih walikuwa wanatahadhari sana kwenye huu mlango wa kusema sema, hususan masala ya kisheria, walikuwa wanatawakaf. Anasema Ibn Abi Mulaika, adraktu 120 min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niliwadiriki, nilikutana na masahaba takriban 220. Hakuna yoyote ambaye alikuwa anaulizwa swali isipokuwa anapenda lau swali hilo angeulizwa mtu mwingine. Na ndio maana katika vitu ambavyo mtu hutakiwi kuviogopa ni kusema sijui. Katika vitu ambavyo wala usipate tabu kuvitamka ni kusema sijui. Ukisema sijui, wanasema ahlul ilmi, man qala la adri fahadha nisfu alilm, au la adri nisfu alilmi, sijui ni nusu ya elimu, kuliko kujibu alafu sasa ukawa una mashaka kwamba shekhe, kuna swali hapa 1 2 3, tatizo nini? Kuna mtu aliniuliza sasa nikamjibu, ndo nataka ni hakiki. Angalia jinsi majibu ambayo hayana uhakika yanavyotia pressure. Umeulizwa bana, kuna kitu fulani sijui, ngoja na mimi nikuulizie. Ukishasema sijui, ngoja nikuulizie, waweza ukauliza hata baada ya wiki. Max ushasema sijui. Lakini unapotoa jibu alafu ukapata mashaka kwamba hii hapa iko sawa au haiko sawa, ndio maana utakuta saa 4 usiku utapigiwa simu. Sio kuna msiba nini? Shekhe, nina swali kidogo. Mfano mtu alikuwa anaswali alafu yuko raka ya pili alitayamamu, maji yakaja, je hapo anafanyaje? Kaambia ustazi, kana kuna swala gani sasa hizi? Tushamaliza ishai. Alfajiri mbona iko mbali? Sheikh, kuna mtu nilimjibu sasa kidogo. Nani alikwambia umjibu? Wengemwambia tu Allahu alam, ngoja nikuulizie. Au chukua namba hii kwa muda wako, piga uulize. Kwa hiyo la adri nisfu alilm, kama swala hulijui sema tu sijui, wala usipate tabu. Wala yastahi ahadukum idha suila an shay'in la ya'lamuhu an yaqula la a'lam, kama anavyosema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, wasione haya mmoja wenu anapoulizwa jambo halijui kusema kwamba sijui, asije akaingia katika hili ambalo shetani analitaka. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, mumsemee Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hamyatambui wala hamyajui, mkawa mmemsingizia Allah azza wa jalla. Na hili nalo ukiliangalia vizuri limetajwa hapa kwa sababu pia athari yake ni kubwa. Unapomsomea Allah kitu pasi na elimu, ina maana hakiishii kwako, kama ilivyotokea kwa hawa washirikina kujiharamishia baadhi ya wanyama. Hii ilikuwa ni jamii nzima, kwamba bahira, saiba, wasila, ham, hawa hatuli, au tunakula kwa sifa 1 2 3 4 tofauti na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ambaye ameanzisha hili lilirithiwa na kizazi chote na jamii yote, kama ni mzigo na yeye anaendelea kuupata. Kwa hiyo na wewe usijipe mzigo.
Kama kitu hukijui sema sijui, kwa sababu hujui aliyekuuliza nyuma yake kuna watu wangapi. Hii dhima wacha aibebe mwingine. Na hizi fatwa za mtaani jamani zimeshatugharimu sana. Hizi fatwa za mtaani hizi zimeshatugharimu sana sana sana. Kuna kijiji fulani watu walikutana wanataka kuswali salatul jumua. Kwa bahati idadi pale haikufika watu 40 kwa yale madhehebu ya watu 40 ambayo si madhehebu sahihi. Lakini watu pale wakavutana, imamu akasema hapana, hii tunapiga dhuhuri. Basi wakaswali ya dhuhuri 4 rakaat. Wamemaliza, akatokea shekhe mwingine akasema hapana, mbona hii 40 wala sio sharti, yani hata watatu wanne mnaswali. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunapiga khutba ya Ijumaa. Ikapigwa khutba ya Ijumaa. Khutba ya Ijumaa ikatolewa, watu wakaswali tena raka ngapi? 2, 6 hizo. Hawajakaa vizuri, wakasema lakini hii kidogo itakuwa ina wasiwasi, bora turudie dhuhuri. Maana hii Ijumaa ishafuta ile ya dhuhuri ya kwanza. Hii bora turudie adhuhuri. Zikapigwa nyingine 4. Tarawih sio tarawih. Rakaa 10 ya ustaz. Na haya yanatokea pale ambapo zitatolewa fatawa pasi na nini? Pasi na ilmu. Kwa hiyo tuwe na tahadhari sana katika masala haya, tusije tukaipotosha jamii. Inma ya'murukum bisu'i wal fahsha, hakika si vinginevyo shetani anakuamrisheni mambo maovu, wal fahsha, na mambo machafu, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na anakuamrisheni vile vile mumsemee Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hamyatambui. Kwa hiyo ili tumkomeshe shetani, tusifanye maovu, tusifanye machafu, wala tusimsemee Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hatuyajui. Fil ayataini fawaid, tunahitimisha na faida ambazo zinapatikana katika hizi aya mbili. Ya ayuha nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin inma ya'murukum bisu'i wal fahsha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Faida ya kwanza, minnatullahi azza wa jalla ala ibadi. Aya zinabainisha neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake, haithu abaha lahum jamia ma fil ardi, pale ambapo Allah amewahalalishia vyote vilivyomo ardhini isipokuwa vichache ambavyo vimeainishwa kwa dhati au kwa sifa. Lakini faida ya pili, anna al-asla fil ashiya at-tahara, asli katika vitu ni usafi. Asli katika vitu ni usafi, isipokuwa kile ambacho tutakuwa na yakini juu ya uchafu wake. Asli katika vitu ni usafi, isipokuwa vile ambavyo tutakuwa na yakini juu ya uchafu wake. Na yakini hii inakuja ima kwa njia ya sheria, kuelezwa kitu moja kwa moja, au kuwa na uhakika kwamba hichi kweli ulichokifanya si kisafi. Na katika kanuni hii wanachuoni wanataja mifano mingi sana ya kutuondolea ule wasiwasi ambao tunaishi nao mara nyingine na si wa lazima. Mimi niipanue kidogo katika yale ambayo anasema, mfano ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi, ambayo maana yake mmoja wenu atakaposikia muungurumo kwenye tumbo lake asikate swala mpaka akisikia sauti au akinusa harufu, kwamba anayakini hapa nimetokwa na nini, nimetokwa na upepo. Mara nyingine unaweza ukasikia tu kama vile kuna maandamano kwenye tumbo, ukapata wasiwasi, kwa hali hii nitakuwa kweli na udhu? Hapana, hizi ngurumo kwenye tumbo hazitengui udhu. Kama wasiwasi wako ni kutokwa na upepo, basi usikie huo upepo unatoka, ama upate kaharufu, alafu uwe na yakini kwamba kaharufu kametoka kwangu. Kwa hiyo al-aslu fil ashiya at-tahara, asli katika vitu ni usafi, isipokuwa tutakapokuwa na yakini kwamba usafi huo umetoweka. Faida ya tatu ni tahrimu ittibai khutuwati shaitan. Aya inabainisha uharamu wa kufuata Hatua za shaitan na menendo ya shaitan, na hili tumeeleza kwa mapana yake vile tulivyojaliwa. Wa min alfawaid aidan annahu yanbaghi ala almuslim ma'rifatu aduwihi shaitan liyatajannabahu, ni wajibu kwa muislam kumjua huyu adui yake mkubwa shaitan na kuzijua njia na mikakati ya shaitan ili aweze kuziepuka njia hizo na kuwa mbali na mikakati hiyo. Na katika ubaya wa adui huyu, huyu ni adui ambaye hatumuoni na yeye anatuona. Sasa kupambana na adui wa aina hii kidogo ni changamoto. Ndio maana Allah anatupa namna kwamba jamani, huyu mambo yake ni 1 2 3, ili msalimike fanyeni 1 2 3 wa hakadha, kwa sababu akili ya binadamu peke yake haitoshi katika kupambana na shetani. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Wa min alfawaid aidan anna ash-shaytana la ya'muru bil khair, ni kwamba shetani hana kawaida jamani ya kuamrisha khairi. Shetani hana kawaida ya kuamrisha khairi, sio manhaji yake wala sio utaratibu wake. Na ukiona kaja kwa njia hiyo, basi kuna sehemu huwa anakutega. Ukiona kaja kwa njia hiyo, kuna sehemu shetani anakutega na anataka akupotoshe. Mara nyingine unaweza ukaona anakuamrisha kheri, anakuhimiza kheri, lakini kiuhalisia kheri hiyo wewe huifanyi kwa ajili ya Allah, unaifanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya shetani. Kwa hiyo shetani huyu ni adui yetu, hana kawaida ya kuamrisha kheri. Unaweza ukaniuliza, mbona alimueleza kheri Abu Huraira kwamba ukitaka kinga wewe soma Ayatul Kursi? Hii haijatoka kwa shetani jamani, hii tayari ilikuwepo katika sheria. Ndio maana Bwana Mtume hajasema akakuamrisha khairi, amesema tu sadaqa kawa huwa kadhub, amekwambia kweli. Ina maana ni jambo tayari lipo, na hicho alichokwambia shetani ni kitu cha nini? Ni kitu cha kweli. Lakini hata tukisema ameamrisha khairi, hizi ni ahwalu nadira, ni hali chache ambazo hazibadilishi hukumu ya aghlabu. Siku zote hali chache katika jambo hazibadilishi hukumu za aghlabu ya jambo, kwamba jambo hili mara nyingi huwa likoje, liko hivi. Kwa hiyo hizo mara nyingi ndizo ambazo zitatengeneza nini? Zitatengeneza hukumu. Mfano wa huyu shetani ambaye tunazungumzia, Allah anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yeye anakuoneni na nyinyi hamuoni. Lakini inawezekana kumuona shetani, alas kadhalika, ila si aghlabu kumuona shetani. Anaweza akaonekana, na Bwana Mtume alishamuona na wengine katika masahaba walishawaona mashetani, lakini hizi ni ahwal nadira. Na Allah kufanya huyu shetani tusimuone, wallahi ni rahma kwetu. Hii ni rahma kwetu, kwa sababu haya maviumbe ana sura mbaya, ukimuona katika sura yake halisi, yani utapoteza raha ya haya maisha ya dunia. Kwa hiyo kuto kumuona kwetu imekuwa nini? Ni khairi. Tungekosa mahala pa kukanyaga humu, inawezekana wamejaa mitaani, wamejaa kila kona, lakini Allah kafanya hatuwaoni ili kwetu sisi iwe ni rahma, kwa sababu wanadamu nyoyo zetu ni nyoyo dhaifu. Kama ambavyo tumefichiwa malaika hatuwaoni, tungekuwa tunawaona pia ingekuwa habari nyingine. Katika maumbile yao ya kawaida ni viumbe wakubwa. Allah pia akawaficha hawa mashaitani, kwa sababu kawapa uwezo wa kujibadilisha badilisha katika muonekano na maumbile, lakini sura zao kiuhalisia ni sura mbaya. Walfaida allati nakhtimu biha, faida ya mwisho ambayo tunamalizia ni tahrimu alqawli ala Allahi bila ilmin, ni uharamu wa kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala pasi na elimu. Anayejua aseme, asiyejua asome. Anayejua aseme, asiyejua asome. Ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika yale yaliyopo ardhini ya halali na mazuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate hatua za shaitan, menendo ya shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitan kwenu nyinyi ni adui dhahiri mkubwa aliyewazi. Innama ya'murukum, hakika si vinginevyo shaitan anakuamrisheni na anaendelea kuamrisha bisui, kufanya mambo mabaya, kuyafanya maasiya, walfahsha, na kufanya mambo machafu. Wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun, lakini vile vile anakuamrisheni mumsemee Allah subhanahu wa ta'ala mambo msiokuwa na ujuzi Nayo. Leo hapa tuwe tumefikia tamati. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khairan.